Kufanikiwa kwenye maisha mara nyingi kunaweza kutokana na pia kwamba unafanya machaguo ya namna gani kwenye maisha yako. Yaani nini unachagua kiwepo kwenye maisha yako na nini unachagua kisiwepo kwenye maisha yako, vinaweza sana kushawishi uwe na au vinaweza kushawishi au kusababisha uwe na matokeo ya namna gani na pia uwe na mafanikio ya namna gani. Na ikiwa hujui unatakiwa uchague nini kwenye maisha yako, unaweza kuwa kwenye hatari pia ya kuweza kuyaota tu mafanikio, kwamba usifikie kabisa hiyo safari kwa sababu bado hujui wewe ni nani, unahitaji nini, nini kinahitaji kuambatana na wewe, nini hakihitaji kuambatana na wewe, nini kiwe kwenye cycle yako. Sasa leo hii nimekamata kitabu kizuri sana kinaitwa The Power of Choice. Ameandika Dr. George Adriano. Ni kitabu ambacho kinagusa eneo hili vizuri sana, kwamba unawezaje kufanikiwa wewe kama wewe, ile personal development, kwamba mimi nawezaje kuendelea kutoka huyu mtu duni nikawa yule mtu ambaye ni bora zaidi. Now this book is the best deal. Karibu. Success Path Network, each one teach one, Ezden Jumanne right here. So karibu sana sana sana. Leo hii nimejibu au tuseme nimeegemea kwenye zile comments za watu wengi ambao wamekuwa wakiniambia kwamba bwana brother, tunatamani sana kusoma vitabu vya Kiingereza lakini sometimes vinatushinda au hapa na pale, tunaomba basi hata wewe unasaidia kuchambua kidogo vitabu vya Kiingereza kidogo na kusoma soma kidogo, tunapata vitu muhimu, afu pia tunaweza kuhamasika kuanza kusoma pia vitabu vya Kiingereza. Sio shaka, haina shaka. Karibu sana. Na kitabu cha Dr. George Adriano kinaitwa The Power of Choice. Kwa wale ambao wamefuatilia tayari kuna content nyingine ya Dr. George Adriano ambayo niliongelea kitabu chake kingine kinaitwa Why Not Today? Kwa nini sio leo? Hiki kitabu ni kizuri sana, ambayo ni Practical Guide to Greatness. Kama vinahusiana kwa namna fulani, ni personal development katika level ya juu sana, katika namna gani unaweza kujifanya ukawa bora zaidi. Kama hukuwahi kuona content ya kitabu hiki, tafadhali tukimaliza video hii click hapa hivi, au unaweza kuclick sasa hivi, itashuka, itakuwa hapo chini ya simu yako, itakuwa chini hapo ya video kwenye upande wa description. Kwa hiyo ikiisha video hii just nenda kwenye hiyo link, sawa sawa. Ya, lakini nitakuwekea pia mwishoni, na maana ikiisha hii itakuwa ni video inayofuata. So karibu sana. Nataka tuangalie The Power of Choice. Ni kitabu kizuri sana ambacho binafsi Dr. George Adriano anaandika sana. Tusome kidogo hapa nyuma. Anasema choice is a powerful thing in human history. Kwamba uchaguzi au kuchagua ni kitu chenye nguvu sana katika historia ya maisha ya mwanadamu. What you are today is the result of your past choices and decisions. Upo hivyo ulivyo leo, yani machaguo na uamuzi uliofanya katika nyakati zilizopita. Choice making is the most important privilege we have as humans. Kufanya uchaguzi is the most important privilege we have as humans. Ndio kitu cha muhimu zaidi tulichonacho kama upendeleo kama wanadamu, kwamba tunaweza kuchagua. Upande mwingine huwa anaita free will, kwamba ule uwezo wa kuweza kuchagua na uwezo wa kufanya maamuzi fulani na kusimamia maamuzi yako. And yet it is the most challenge we face every day. Na pia ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kila siku, kwamba inafikia saa mtu ajui achague nini, si ndio? Now this book aims at giving you insight into reality so that you can be able to make better choices that will propel your life to your greatness. Now kitabu hiki kitatumika kama dira maalum kuweza kukuonyesha uelekeo sahihi ya nini unatakiwa uchague au uchague kile kilicho bora zaidi na kuweza kuinua maisha yako na kuelekea katika ubora au mafanikio ambayo unastahili kuyapata. Moja ya sehemu ambazo wanapenda sana kusoma huwa napenda kusoma forward kidogo na table of contents. So hebu tusome table of contents kidogo, alafu tutapitia forward alafu tuende mbele. Kwenye table of contents kuna forward, acknowledgement, introduction, alafu kuna true knowledge, freedom of choice, critical thinking, discovering yourself, wow, kujitambua, understand your personality, check your attitude, breaking the limits, start living your dream, success and happiness can be yours if you believe. Mafanikio na furaha yanaweza kuwa ya kwako kama tu utaamini. Afu kuna about the author, afu what people say about the power of choice. Watu wanasemaje kuhusiana na kitabu hiki? Great stuff. So tupitie forward kidogo. Forward inasema hivi: the world is changing dramatically. Dunia inabadilika haraka sana. A lot has been said about life. Kuna mengi sana yamesema kuhusu maisha. There are those who say, kuna wale wanaosema life is complex, life is hard, life is stressful and so forth. Kuna wale wanaosema maisha ni magumu, maisha ni mabaya, maisha yanachanganya, maisha yana stress. And these are people who complain about life every day. Lakini hawa ni watu ambao wanalalamika kuhusu maisha kila siku. It's true that we face challenges in our personal lives Our families, our works and jobs and organizations. Ni kweli kwamba tunapata changamoto mbalimbali katika maisha yetu binafsi, familia, kazi zetu, ofisi na makampuni yetu mbalimbali. These challenges aren't similar at all time. Kwamba changamoto hizi huwa hazifanani mara zote. As we advance in knowledge and technology, lakini kila tunapopata maendeleo ya ufahamu na teknolojia, it is evident that challenges also evolve with time. Iko wazi kabisa kwamba hata changamoto pia zinabadilika kutokana na muda. Challenges can make life difficult and distressful, especially to those with defective belief system and negative attitude. Changamoto zinaweza kufanya maisha yawe magumu sana na yasionekane kama yenye mwanga wowote kwa wale watu ambao ni with defective belief system, wenye mawazo mgando, and negative attitude, wenye mawazo mgando na mtazamo hasi kuhusiana na maisha. This book aims at empowering you and feeding your mind. Kitabu hiki kimekuja maalum ili kukupa nguvu na kukujaza ubongo wako, yani kukupa chakula cha ubongo, feeding your mind with powerful knowledge, kukujaza na uelewa zaidi, understanding, ufahamu zaidi, kuelewa zaidi, understanding and wisdom to live your life, pamoja na busara zinazotakiwa ili kuweza kuishi maisha yako. Sawa, ngoja niishie hapo. Now, I'm going to jump straight page number 102. Page number 102, there's a good chapter, I just want to tap it a little bit. Hii ni chapter 5, Understand Your Personality. Kuelewa utu wako, personality, utu, wewe ni nani? There's a quote ameanza nayo, anasema, "Your mind has the infinity power to understand the infinities." Kwamba akili yako ina infinite power. Infinity ni kitu ambacho hakina mwisho, yani kinaenda tu. Kwa hiyo power ambayo ni infinity, yani nguvu ambayo haina mwisho, to understand the infinities, kwamba akili yako ina nguvu isiyo na kikomo kuyaelewa yale yote yasiyo na kikomo. Hiyo ndio kwa usahihi wake. A human being is an emotional creature. Binadamu ni kiumbe wa hisia. How life would have been without emotion. Unafikiri maisha yangekuwaje bila hisia? No happiness, no sadness, just neutral. Kwamba hakuna furaha, hakuna huzuni, tuwe tu kawaida. No laughing, no crying, hakuna kucheka, hakuna kulia. Obvious, we need emotion in our social life. Obvious, we need emotion in our social life. Bila shaka tunahitaji hisia katika maisha yetu ya kijamii. And again, extreme emotions usually affect the power of mind to make rational choices and decisions. Na pia hisia kali zaidi huwa zinaathiri uwezo wa akili yetu kufanya machaguo au maamuzi mbalimbali. Whether you're extremely happy or extremely sad, ikiwa una furaha iliyopitiliza au huzuni iliyopitiliza, both can affect your ability to choose. Vyote viwili vinaweza kuathiri uwezo wako wa kuchagua. Now this happens by affecting your physical and mental environment and pattern of thinking. Kwa hiyo yote inatokea na kuathiri uwezo wako, mazingira yako ya nje na ya ndani, pamoja na uwezo wa kufikiria. Happiness and sadness or anger may influence your decisions negatively. Kwamba furaha au huzuni au hasira inaweza kushawishi ukafanya chaguo lisilo sahihi. The positivity or negativity of your choice is also influenced by your attitude, as we shall see in other chapters. Na kwamba hata ule, yani ile positivity and negativity, kwamba kuwa chanya au kuwa hasi, yani kuwa unataka kuonesha ile kuwa positive au kuwa negative kuhusiana na kitu fulani au machaguo fulani, nayo pia yanashawishiwa na namna tabia zetu zilivyo, na ili tutaliona katika chapter za mbele. We need to balance our reasoning and emotions. Lazima tujifunze kubalance tunavyofikiria na hisia zetu, yani tuna uwezo wa kufikiria na hisia zetu, because emotions such as fear, kwa sababu hisia kama fear, uoga, anger, hasira, frustration, kuvuruga au kuvurugika, and even affection au mguso wa ndani may disrupt otherwise thoughtful actions. Vinaweza kuvuruga mpangilio mzuri wa fikra zako ambazo zinaweza kukupelekea sasa kufanya machaguo sahihi. So tuishie hapo. Hapana, ngoja tumalizie hapa. Kuna quote moja hapa mbele ameiweka, anasema, "Your personality may remain as it is if you do not allow new things to be assimilated in your mind." Kwamba utu wako unaweza kubakia jinsi ulivyo kama hautaruhusu vitu vipya viingie katika akili yako.
Na bado unaendelea kupingana na nguvu ya kitabu. Hutaki kusoma kitabu, unaona kwamba kitabu kinakupotezea muda, lakini unaambia utabaki kama ulivyo kama hautaingiza vitu vipya. Na siamini mimi kwamba kama unafuatilia vitu tu ambavyo vya udaku au vya unafuatilia tu habari sijui nini imekuwaje sijui nini, haviwezi vikakuongezea vitu vipya. Sawa sawa. Yaani lazima utafute vitu ambavyo hivi vya namna hii, vitu ambavyo vinakupa vitu vipya, vinakufanya ufungue, aha, kumbe mimi ndo nipo hivyo, kumbe sisi ndo tupo hivyo, kumbe ili iwe hivi natakiwa niwe hivi. Hivi ndo vitu ambavyo unatakiwa kujifunza kila siku. Kama hujawahi kuambiwa, nakwambia hapa leo. It's only by feeding your mind, ni kwa kujaza tu vitu katika akili yako, with new genuine knowledge, kwa ufahamu halisi, you will grow and become matured. Ndio utakuwa, yani ndio utakuwa sasa yule mtu ambaye umekuwa, you are matured, you will grow and become matured. Na kuna content moja niliongelea kwamba unaweza kujuaje kama wewe umekuwa. Kama ukuona hiyo video, click hapa hivi pia. So kwa sasa naomba niishie hapa. Nafikiri utakuwa umeweza kupata kwa uchache kuona kwamba kitabu kinahusu nini. The Power of Choice. Unaposikia the power of choice, yani ni nguvu ile ya kuchagua. Hebu fikiria utata wangu mimi wa zamani, kwa mfano nimekuwa nao mara nyingi sana nikiwa naenda labda kwa mfano kwenye hoteli kula. Nikiwa naenda nakuwa bana nataka kula kitu fulani. Akishaniletea menu tu karibu. Nikishaona vitu vingi kwenye menu naanza kupoteza focus. Nilikuwa hivyo sana mwanzoni. Sasa nichague nini nini katika hivi vitu? Sasa yani unavurugika. Sasa kuna ile power of choice, ni kwamba inayokucommand wewe kwamba uende na chaguo fulani ambalo lilikuwepo kwenye akili yako ambalo litakusaidia, lakini kwamba kile unachochagua je, kinakusaidia? Au unachagua kutokana na mazingira, au unachagua kutokana na hali ilivyo sasa hivi. Umefika hapa umeona leo Van kaja na pensi, basi na mimi lazima hivi swali nirudisha, mimi nije na pensi ile kwa itakuwa. Now that power of choice inaweza isiwe sawa, lakini unasahau kwamba no, lakini msikitini baadaye tutaenda msikitini, haturuhusiwi kwenda na pensi. Sasa hapo ikifika itakuwaje? Kwa hiyo chagua kile kitu ambacho sahihi na kinakufaa wewe. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Kitabu kinauzwa shilingi 10,000 tu, bei rahisi sana, The Power of Choice. Nitakuwekea chini namba ya mwandishi pamoja na huyo, ukimpigia hapo straight utapata kitabu. Nitakuwekea chini namba ya mtu anayekiuza, anaitwa Faraja, wasiliana naye, namba yake itakuwa chini kwenye description. Wasiliana naye, atakwambia kitabu atakupatia vipi, anakituma mikoani, kila sehemu. It's like that. Thank you very much kwa kufuatilia. Hakikisha unawajulisha wengi sana wanaopenda kusoma vitabu watumie link hii ili waweze kujifunza vitu vingi zaidi. Shukrani sana Van Image Pro nyuma ya kamera. This is how we do it. Success Path Network, each one teach one.